Tumezichukua kwa umuhimu mkubwa sana. Tumeshtushwa sana na taarifa hizo. Tumepeleka kamishna wa elimu mwenyewe, sio mwakilishi wake, mkurugenzi wa udhibiti ubora mwenyewe, sio mwakilishi wake, pamoja na mwanasheria wa wizara aende haraka. Sasa hivi wanapitia hizo shule zilizotajwa na kujaribu kupata facts zote. Tumeongea na mkuu wa mkoa vile vile kumwomba asaidiane na timu hiyo iliyokwenda kule, pamoja na kutusaidia ili sehemu ambayo ina masuala ya jinai polisi wachukue hatua mara moja. Tunatarajia kwamba hawa walioenda wataleta taarifa kamili na sisi tuko tayari kuchukua hatua stahiki kudhibiti mambo hayo. Anaweza akapiga simu akatupa taarifa na sisi tutafuatilia kwa nchi nzima. Tunaongeza umakini wa kufuatilia mambo haya kwa sababu tunajua yanaweza yakachafua kwanza taswira ya elimu, yanaharibu vijana wetu, yatasababisha wazazi wakose imani na shule. Kwa hiyo tupenda tu mtoe taarifa hizo, na katibu mkuu kesho atatangaza namba ambayo mtu yote mwenye taarifa yote anaweza kapiga tu na kutupa taarifa, na anaweza kapiga akasema naomba jina langu lisitajwe, alafu sisi tutaendelea kufanya uchunguzi na kuendelea kudhibiti jambo hilo. Na tumeanza mkakati wa kitaifa kuangalia namna ya kudhibiti mambo hayo ambayo yanatokea mashuleni, yanatokea manyumbani, yanatokea njiani, yanatokea sehemu mbalimbali katika nchi. Kwa hiyo sio swala moja na wala sio la